Naomba nizungumze. Mheshimiwa, tulipokutana hapa mara ya mwisho tarehe 16 kama sikosei, tarehe 16, wakili wa serikali mkuu na mawakili wenzake waliiambia mahakama hii kwamba upelelezi umekamilika, faili imeshapelekwa kwa DPP kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Ilishapelekwa kabla ya hiyo siku ya tarehe 16 Juni. Mheshimiwa, mimi naamini huyo mkurugenzi wa mashtaka DPP hajasomea chini ya mwembe kama marehemu mama yangu, sio ngumbaru, anajua kusoma, amesoma sheria, ana uzoefu na mambo haya. Inamchukua muda kiasi gani kujiridhisha kwamba kuna kesi ya kupeleka mahakama kuu au hakuna kesi, alete nolle prosequi? Inamchukua muda gani mkurugenzi wa mashtaka ambaye ana sifa zile zilizotajwa katika katiba hii, mwanasheria aliyefanya kazi ya sheria kwa muda usiopungua miaka 15 kama sikosei, inamchukua muda gani kusoma faili la kesi hii ili aiambie mahakama yako tukufu kwamba kuna ushahidi wa kutosha apeleke information mahakama kuu, au hakuna ushahidi aingie nolle, alete nolle mahakamani? Sasa mheshimiwa, nataka nizungumze kidogo juu ya sheria. Kifungu husika ni kile alichokitaja wakili wa serikali mkuu siku hiyo ya tarehe 16 ya mwezi uliopita, kifungu cha 245 cha sheria ya mwenendo wa jinai, kifungu kidogo cha 4 na kifungu kidogo cha 5. Nataka tuanzie hapo. Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 4 cha 245 kinasema kwamba upelelezi ukishakamilika, DPP au mwakilishi wake, yaani hawa, sio DPP ni hawa, DPP
Mshtakiwa, tumia lugha ya mahakama.
ndio
Lugha ya mahakama hakuna hawa.
sawa mheshimiwa.
Yes.
DPP au mawakili wa serikali, the law officer, wanapelekewa faili.
Yes.
Upelelezi umeshakamilika, wanapelekewa faili ili wakaamue upelelezi huu una ushahidi wa maana wa kupeleka mahakama kuu au la. Hii ilishafanyika. Kitu ambacho tulitazamia tuambiwe leo, na nachokuomba mheshimiwa, uwalazimishe wakisema, wakifanya, nitakuja kwenye namna ya kuwalazimisha. Kitu tulichotegemea leo ni kifungu cha 245 kifungu kidogo cha 5 kuingia hapa. Na kifungu hiki kinasema, mheshimiwa, mwendesha mashtaka wa serikali au afisa mwingine wa umma, yaani mawakili wa serikali hawa, baada ya kuchunguza faili waliopelekewa under subsection 4, Pelekea lile faili and na maelezo ya mashahidi, kama wakili wa serikali, kama DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kwamba ushahidi uliopo hautoshelezi, sheria inasema he shall immediately enter a nolle prosequi. Immediately, mara moja. Hiyo ni option ya kwanza ambayo tulitegemea watuambie hapa leo. Faili limekamilika, tumelisoma, hakuna ushahidi, tuna enter an immediate nolle prosequi. Sheria inasema shall immediately. Option ya pili, kama hiyo haipo, option ya pili inasema kama bado DPP au mawakili wake wa serikali wanaona kuna sababu za ushahidi zaidi kutafutwa, kama wana reason to believe that additional evidence, additional investigation may change the position, then wakaomba ahirisho na wakaomba muda wa further investigations. They only have two options: enter an immediate nolle prosequi au omba mkafanye upelelezi zaidi. Those are the only two options they have under the law. Faili haliwezi likasomwa kwa mwezi mzima na ofisi ya DPP na mawakili wake wote. Hii maana yake ni kwamba tutakuwa tunaruhusu uzembe ambao hatupaswi kuvumilia kwa dakika moja. Mheshimiwa, kwa hiyo hoja yangu ni kwamba kama wana ushahidi, wanaona wana ushahidi wa kutosha, information haipo. Kama hawana, nolle prosequi now immediately. Sasa mheshimiwa, leo ni siku yangu ya 83 gerezani. Siku ya 83 gerezani. Wiki ijayo nitakuwa na siku 90 gerezani. Sasa mheshimiwa, kuna watu hawaelewi, kwa watu wasioelewa wanafikiria kwamba hii ni kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Hii sio kesi ya kwanza ya uhaini nchi hii. Tuna mifano ya kesi za uhaini nchi hii, na tuna mifano ya namna ya kesi za uhaini zinavyopelelezwa na zinavyoendeshwa. But they should not behave as if this is the first treason case in this country. Mheshimiwa, kesi ya kwanza ya uhaini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilifunguliwa miaka 55 iliyopita. Nilitazamia watakuwa wameisoma labda, sina hakika kama wameisoma. Kesi ya kwanza ya uhaini mheshimiwa, na iliandikiwa a mimeograph pamphlet na Chuo Kikuu Faculty of Law of University of Dar es Salaam, my alma mater, I'm proud to say. Tanzania's first treason trial kwenye mahakama kuu ilikuwa criminal case number 685 of 1970. Na kwenye Court of Appeal 1970, criminal case number 685 of 1970.
19,
Sessions case, criminal sessions case number 103 of the same year. Chief Justice Telford Georges. Na kwenye mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki, mheshimiwa, kwenye mahakama ya rufani kesi hii iko reported, inaitwa Gray Kungu Mataka na wenzake dhidi ya Jamhuri, 1971 EA 495. Kesi hii mheshimiwa, ndio kesi yetu ya kwanza ya uhaini. Ilikuwa na washtakiwa 9, and this is very important. Hii ya sasa ina mshtakiwa mmoja. Kesi yetu ya kwanza ya uhaini ilikuwa na washtakiwa 9, wakiwemo mawaziri Michael Mowbray Kamaliza, Bibi Titi Mohamed. Ilikuwa na military officers Captain John Dastan Lifa Chipaka, Captain Luteni William Magori Chacha. Ilikuwa na military officers na ilikuwa na wanachama maarufu watano kama hao kina Michael Kamaliza, Bibi Titi Mohamed and others. It was a major case. Sasa mheshimiwa, ukisoma hukumu ya mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki, hukumu ya President Duffus, Profesa Mgongo Fimbo alikuwa anatuambia tumtaje Duffus. President Duffus or Duffus alisema kwenye ukurasa wa 495, hii kesi kubwa hii kwenye mahakama kuu katika hatua zake zote from committal to high court to Court of Appeal of East Africa ilichukua miezi 6 na siku 17. Miezi 6 na siku 17. Between the time the accused persons were arrested in April 1970 and the time the Court of Appeal of East Africa decided the appeal. Miezi 6 na siku 17. Ilikuwa na washtakiwa 9. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa ya uhaini yalifanyika mengine Uingereza, Oscar Kambona alikuwa Uingereza, mengine yalifanyikia Kenya. Hawa kina Gray Mataka na wenzao walikuwa wanaenda Kenya kwenda kupanga njama za kupindua serikali na kumuua Nyerere, na nyingine ilifanyikia Dar es Salaam. It was a complicated case. Between the arrest of the accused persons and the Court of Appeal decision, it took 6 months and 17 days. Hii kesi mheshimiwa, kama hiyo kesi kama ingekuwa leo ingechukua miaka 20 kwa utaratibu huu. But it took 6 months. Kwa sababu watu walikuwa wanafanya kazi, kwa sababu watu walijua kwamba katiba yetu inasema uhaini, ibara ya 28, ibara ya 28 ibara ndogo ya 4. Uhaini kama unavyofafanuliwa na sheria utakuwa ni kosa la juu kabisa dhidi ya Jamhuri ya Muungano. People took treason seriously. Hawa mawakili wa serikali mheshimiwa, have not taken this case seriously at all. Tunamaliza miezi 3 hatujaanza. Ile kubwa ilichukua miezi 6 na siku 17 kumalizia kwenye Court of Appeal because people worked. Kesi yetu ya pili ya uhaini, kesi ya pili ya uhaini ya nchi hii iko reported, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, ni kesi ya Hatibu Gandhi na wenzake dhidi ya Jamhuri. It's reported in 1996 TLR number 12. Ilikuwa na washtakiwa 19 wakiwemo wanajeshi 9 na waliobaki walikuwa raia, civilians. Washtakiwa 19. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa ya uhaini ilikuwa ni kutaka kuipindua serikali kwa kutumia jeshi na kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo kesi mheshimiwa, matukio hayo yalifanyika mengine Kenya. Uncle Tom Lugangira alikuwa Kenya na Tamim, Mohamed Tamim kama sikosei, walikuwa Kenya. Hao wengine kina Kadego, kina Mapunda, kina nani, walikuwa wengine wako Lugalo, wengine Airwing, wengine Navy hapo Kigamboni, wengine Monduli, wengine kambi ya Tabora, wengine Nachingwea. This was a major, major treason plot. Kwa mujibu wa hukumu ya Chief Justice Nyalali, mheshimiwa, utaangalia ukurasa wa 14 na 15, Mheshimiwa Jaji Mkuu Francis Nyalali anasema kesi hii kwenye mahakama ya mahakama kuu ilihitaji mashahidi 140, mashahidi 97 wa serikali, mashahidi 43 wa utetezi, 140 witnesses. The record of the case, the trial record, ilikuwa juzuu 14 na judges notes peke yake zilikuwa juzuu 4. It was a major, major treason trial. Ilichukua mwaka mmoja na siku 17 according to judgment ya Chief Justice Francis Nyalali, ukurasa wa 13 na 14, 14 na 15. Siku kesi kubwa kama hiyo, mwaka mmoja siku 17 between Committal, High Court na Court of Appeal. Hatujaanza hapa Committal, tunaelekea kwenye siku 90 na ni mtu huyu mmoja. Kama ingekuwa hivyo leo, kesi ya aina hiyo, mheshimiwa, wewe ungeretire, mimi pengine ningekufa, bado hao wanatuambia tuahirishe, au mawakili wa serikali hapa kwa utaratibu huu. Kwa mheshimiwa, tunachezewa, watu hawafanyi kazi, wanafungua mashtaka makubwa makubwa, alafu ndio wanaanza kufikiri ushahidi uko wapi? Hizi kesi mbili mheshimiwa, hizi kesi mbili kubwa nilizozisema ambazo zilifanyika katika mazingira hayo miaka 55 iliyopita, teknolojia ilikuwa 1970 au 82, 83 ukilinganisha na leo. But people took treason cases seriously. They worked tenaciously. They worked timely. Justice was delivered in good time. Tuko siku, mimi niko gerezani leo siku 83, bado tunaomba tuahirishe. Sasa mheshimiwa, naomba tujiulize na mahakama yako ijiulize. Shtaka hili linasema hivi, mshtakiwa ni mmoja. Itakuwa kesi ya kwanza katika historia ya dunia hii kwamba mtu mmoja peke yake ndio anafanya uhaini. It is the first time in world history One person is being accused, is being charged with treason. Sasa wanasema ni mtu mmoja, uhaini wake aliufanya siku moja, wameitaja tarehe 3 Aprili, siku moja kwenye mkutano wa waandishi uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, kila mtu alikuwepo, umekuwa broadcast live. Maneno wanayoita ushahidi unani uhaini wameyasema. What are they investigating? Wanachunguza kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinashindikana? They are taking all this time. Na mheshimiwa, actually tunafahamu kwamba it is on record, it is on court record. Hii kesi hayo, huo mkutano unaodaiwa ni wa uhaini umeshachunguzwa na ulichunguzwa kwa siku 4 tu. Wameleta shahidi hapa aliyechunguza, amesema nimechunguza kuanzia tarehe 4, tarehe 8, tarehe 9 nimekamata.
Ngoja, shahidi amekuja hapa.
Amekuja kwenye mahakama, kuna kesi mbili mheshimiwa.
Sasa hii ni tofauti na nyingine.
Yes. Well, they are connected.
Yeah.
If you want to say they are not connected, they are.
No. No, let us put the record clear.
Okay.
This kesi bado haijaanza kusikilizwa.
Sawa sawa. Sawa.
Bado tupo kwenye committing stage.
I'm fine.
Yeah.
Fine. Nachosema ni kwamba kwenye kesi ambayo imetokana na the same event, the same transaction, the same day, the same person, in fact the same meeting, wamesema ilichunguzwa na mtu mmoja anaitwa Assistant Inspector John.
Narudia tena.
Kwa hiyo
Narudia tena. Shauri hili bado halijaanza kusikilizwa. Tupo katika committing stage. Sawa?
nataka tu mheshimiwa iwe kwenye record. Iwe kwenye record. I'm not asking you to make a decision on that one. I just want you to put it on record kwamba actually we know what the games they are playing. Imechunguzwa siku 4. Ndio maana tarehe 9 nikakamatwa na tarehe 10 nikashtakiwa hapa. Kwa hiyo wanayosema ya miezi mitatu baadaye, hii ni nini kama sio abuse of the court process?
Endelea.
Mheshimiwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, mwendesha mashtaka ya jinai wa nchi hii, ana wajibu kikatiba wa kuhakikisha mfumo wa mashtaka hautumiwi vibaya kuonea watu, hautumiwi vibaya kuonea watu. Article 59B4 ya katiba. Katika kutekeleza mamlaka yake, mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au na mamlaka yoyote, na atazingatia mambo yafuatayo: A, nia ya kutenda haki. B, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki, na C, maslahi ya umma.
Endelea.
Na wajibu huo mheshimiwa, ni wajibu wa kisheria vile vile kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya uendeshaji wa mashtaka, National Prosecution Service, Section 8.
Exercise of powers and performance of his functions, the director shall observe the following principles, namely, A, the need to do justice, the need to prevent abuse of the legal process, and the public interest. Kama kesi kubwa za uhaini zilitumia miezi 6 na siku 17 miaka 55 iliyopita, au mwaka mmoja na siku 17 miaka 43 iliyopita, 42, I'm sorry. Mheshimiwa, ni haki gani ambayo inatendeka hapa? Hiyo nia ya kutenda haki iko wapi? Siku 90 hatujaanza, bado tunapigwa, tunaombewa ahirisho. Hiyo haja ya kutenda haki iko wapi? Hiyo haja ya kuzuia matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama, mfumo wa mashtaka iko wapi? Na ni maslahi gani ya umma yako hapa? Maslahi gani ya umma yanayo justify uzembe wa aina hii? Uzembe. Na mheshimiwa, nisije nikasahau wajibu wao mwingine wa katiba, wajibu wa mahakama yako tukufu. Ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili B.
Yes.
Katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kwa mheshimiwa, ukiwaruhusu ahirisho jingine utakuwa umekiuka, kwa maoni yangu, utakuwa umekiuka wajibu wa kikatiba wa mahakama yako tukufu kuhakikisha haki haicheleweshwi bila sababu za kimsingi. Kwa hiyo tunafanyaje? Na kitu gani naiomba mahakama yako tukufu ifanye? Namba moja, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba mahakama yako tukufu waamuru mawakili wa serikali hawa waiambie mahakama baada ya kukaa na hili faili kwa wiki walizokaa nalo, ushahidi unatosheleza? Kama ushahidi unatosheleza, wapeleke mahakama kuu, ukakutane kwa jaji. Hilo la kwanza, na hiyo ni 245(5). Kama wanaona upelelezi, ushahidi walioupata hautoshelezi, waelekeze mheshimiwa, waamuru, sio maelekezo, ni amri. They should enter and nolle prosequi immediately, kama inavyosema section 245(5). Ni mawili. Kuna ushahidi, peleka faili mahakama kuu. Ushahidi hautoshelezi, enter immediately nolle prosequi. Sio ahirisho lingine. Mheshimiwa, ninaelewa, wasije wakasema nimesahau. Ninaelewa kwamba Chini ya 245(5) wanaweza, upande wa mashtaka unaweza ukaomba muda zaidi wa upelelezi kama ushahidi walionao hautoshelezi, wana uwezo chini ya 245(5) ya kuomba muda zaidi wa upelelezi. Sasa kuna hoja mbili hapo mheshimiwa, nataka uzitafakari. Moja ni kwamba hawajasema kwamba wanahitaji ushahidi zaidi, hawajasema. Kwa hiyo hiyo option haipo, hawajasema. Kwa hiyo tunarudi kwenye option zile, either an immediate nolle prosequi or information to the High Court. Mheshimiwa, hiyo inayowezesha kuomba muda wa ziada wa upelelezi inasema if there is reason to believe, if there is reason to believe that further investigations will change the position. Kama kuna sababu za kuamini kwamba upelelezi zaidi utabadilisha hiyo hali ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha, then wanaweza wakaomba ahirisho, na nimesema hawajaomba. Lakini hata kama wangesema kuna sababu, mheshimiwa, ningekuomba uwaambie wazitoe hapa. They have a duty in law to give reasons. Kwa sio haya tunataka ushahidi, toeni sababu zinazowafanya muamini kwamba siku zingine za ziada mmeshindwa kupeleleza kesi ya mtu mmoja kwa miezi mitatu, siku za ziada zitawawezesha kufanya hiyo kazi. Give reasons to the court, the duty to give reasons. Na mashauri hapo mheshimiwa ni Mohamed Jawad Mrouche. Mohamed Jawad Mrouche dhidi ya Minister for Home Affairs.
Mohamed
Mohamed Jawad Mrouche.
Jawad.
Jawad.
Yes.
Jawad.
Yes.
Mrouche ni Mrouch. Versus the Minister for Home Affairs. 1996 TLR 142. Mr. Justice Makanja.
One.
142. Na kesi ya pili mheshimiwa ni Tanzania Air Services Limited versus the Minister for Labor and others.
Rudia tena.
Tanzania Air Services Limited versus Minister for Labor and others, and two others, 1996 TLR 217. Jaji Kiongozi Barnabas Albert Samatta. Kama wanaamini kuna cha kuputu nani bado watoe hizo sababu za kuamini hapa. Kwa mheshimiwa, naomba nimalizie. Na naomba nimalizie kwa kusema mheshimiwa, usiruhusu tena ahirisho lingine. Wamekamilisha ushahidi kama walivyosema, watuambie Zinatosheleza? If yes, information High Court. Kama ushahidi haujakamilika na hawajaomba kuendelea kupeleleza, enter immediately a nolle prosequi. Mheshimiwa, ni kwa maslahi ya umma, naamini maslahi ya umma hayo yaliyotajwa kwenye ibara ya 59 B 4, maslahi ya umma yana demand, kama hawana kesi yana demand a nolle prosequi. Maslahi ya umma yana demand hivi. Kutenda haki, doing justice, demands that they should enter an immediate nolle prosequi. And prevention of the abuse of the court process demands the same. Hayo mamlaka aliyonayo DPP na mawakili wake yanataka hii kesi iishe leo kama hawana ushahidi. Mheshimiwa, huu ni mwaka wa uchaguzi na uchaguzi mkuu wa Oktoba. Mshtakiwa wako yuko gerezani siku zinaelekea 90, ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani kwenye mwaka wa uchaguzi. Sheria ya vyama vya siasa inasema hata kama msajili wa vyama vya siasa na mamlaka ya kufuta au kusimamisha chama kwenye mwaka wa uchaguzi hawezi. Kwenye mwaka wa uchaguzi hawezi akafanya hivyo. Kupe sheria inasema. Sasa mheshimiwa, kile ambacho hata kama kuna sababu msajili hakiwezi, wao wanataka kukifanya kwa kuniweka mimi ndani kwa kesi ambayo haina ushahidi. Nataka nikupe hiyo provision, mheshimiwa. Ni section 19 subsection 3 of the Political Parties Act. Notwithstanding powers of the registrar to cancel registration of a political party, the registrar shall not cancel registration of a political party if the period during which the general elections would be held does not exceed 12 months. Hawawezi, msajili hata kama ana sababu, hana mamlaka ya kutuzuia kushiriki uchaguzi mkuu. Mwendesha mashtaka wa serikali anataka kutuzuia kwa kutufungulia kesi isiyokuwa na ushahidi ili niendelee kukaa mahabusu gereza kuu la Ukonga wakati mapambano ya uchaguzi mkuu yanaendelea. That is the classic abuse of the court process. Usimruhusu, usimruhusu. Na namna ya kutokumruhusu ni kuwaambia mna ushahidi, pelekeni information High Court. Hamna ushahidi wa kutosha, enter an immediate nolle prosequi. Ya kwangu ni hayo, mheshimiwa.